Vipi vipi?
Freshi.
Karibu karibu.
Mhm.
Twende. Karibu Ndia Park. Welcome.
Eh.
Huyu anaitwa Liz.
Aha.
Liz is one of our members.
Mambo Liz. Uko poa? Leo nifike kwa Rive. Hata wewe usibane tukutane na hapa.
Ule ni Suzy. Hapa tunaandaa kakitu kakuuma baada ya event pia. Tushapanda mamiti, tushafanya ball. Ndio angalau watu wakuwe na kitu kwa tumbo. So the one in charge ni huyo mrembo. Unaweza mhoji moja mbili.
Chakula gani? Kuna nyama special.
Slota ilifungwa juzi lakini next.
Oh, juice nayo. Hebu aseme kitu.
Okay, hii ni tournament ya World Environment Day. Niliona niweke seven aside. One of the activities ya kucelebrate hii siku, tulikuwa na river cleanup na sasa pia tree planting and tulete community pamoja, alafu to talk about pia mental health issue and drugs. Tume invite pia watu kutoka sehemu mbalimbali kama NACADA wako in the house already, ndio angalau pia watu waweze kufundisha vijana vitu moja mbili about mental health na drugs.
Oh, already.
So wewe pia ukiingia kama mse wa sports pia uwapate hiyo mentorship program moja mbili, itakuwa siku itakuwa iko fiti sana.
Sports ni sports. Haiangalii ni gani.
Yeah, ama nini?
Hata kama si ni wa futa, ball iko ndani, nini iko ndani, kila kitu, na pia ni arts in general.
Ndio hiyo,
Whether mwanamuziki, whether nani, kila kitu iko sawa.
ndio hiyo.
Kwa hivyo what I think, hii ni initiative poa na umemeditate poa sana na kuunda kitu kama hii si rahisi.
Ah, si rahisi.
Na wazee, wacheni tucheze na environment vizuri. Juu bila environment yetu kuwa safi ama kuwa sawa, hatuwezi enda mahali. Na hakuna vile tuta make it in life because of air pollution.
Ndio hiyo,
Na kaisha kuwa polluted, na ndio maana siku hizi tunalia mvua hainyeshi, nini haifanyiki, jua inawaka sana.
ndio hiyo.
Mnaenda mahali maji imekosa juu mmekata miti, haiwezi conserve maji. So vitu kama hizo zote tuangalieni. Na leo kama siku ya Environmental Day, mi kama World Kickboxing Federation President wa Kenya, naweza sema tutie bidii kama vijana, tukuwe serious na tufocus na tuendelee kujenga nchi. Tusiseme eti gava inafanya nini.
Nini na
Ni sisi wenyewe pia lazima tuonyeshe gava vile kazi inaweza fanywa.
hiyo,
So iko sawa na niko ready kuingia, tujue ni aje, tukimbie pale tusikie vile kila kitu iko.
karibu.
Hi guys, this is Ndia Park. It's in Kamulu area, Nairobi, Kenya. We come here to celebrate with these guys about Environmental Day. So me as the World Kickboxing Federation Kenya President, I've decided at least the World Kickboxing Federation fraternity should always do everything that is needed to the society. We support the society in different things, sports, arts, environmental issues, mental issues, and many more. So guys, within a short time, we'll be heading the tent again so that I could go give the medals, give different things to the footballers who will win as per their team. And remember this, if our environment is safe, we are safe as human beings.
So today, for this World Environmental Day, let's keep it up, let's work hard, let's be together, let's make sure that Kenya or Africa as a whole or the world as a whole remains green, guys. Thanks.
Tuko wapi?
Ndia Falls, Ndia Park.
Mhm. Leo ni siku gani?
World Environment Day, June 5th. Karibuni.
Asante.
Asante sana. Hamjambo? Mko down sana. Hamjambo tena. Mmechoka kwani kucheza? Ama njaa ndio imekuwa mingi? Sikuja peke yangu, niko na wenzangu, naomba waweze kuwasalimu wajiintroduce.
Saseni, mko poa? Kwa majina naitwa Grace Kuku.
Nawasalimia wote. Baada ya mchana kuwa na habari mambo ya matendo wote kuwe wakati mrefu. Mungu awabariki.
Asanteni. Nami kwa majina ni Jemima Auka, mfanyikazi wa shirika la NACADA. Mtaniwia radhi, sijui kuongea Sheng. I hope tutaelewana, sawa? Nitajaribu vile nitaweza ili tuweze kuelewana. Naam, nani anajua NACADA inahusika na nini? Mnatujua kaa kina nani? Watu wa mihadarati tunatumia sana. Tunafanyia mihadarati nini? Aha. Ni vita dhidi ya utumizi mbaya wa vileo na mihadarati. Sawa sawa. So tunapigana, tukikutana na wewe na unatumia, huenda ikawa hatutamalizia kuzuri, lakini sisi ni wazuri, manake sisi tunawasaidia, hatupigani na nyinyi. Lakini unapotenda jambo ukiwa kwa influence ya madawa ama vileo, chances are utakutana na sheria, ha? Utajipata kwa the wrong side of the law. Na ukijikuta kwa the wrong side of the law, what happens? Utaenda vizuri? Utamalizia kubaya, sivyo?
Former player, sio academy, ni coach. Coach, unajua coach una coach una coach club yote ile. Kwa hivyo mimi ni coach kwenye KPL na nasema tu kitu moja ambayo mimi napenda kusema na nimeona mzee akisema hapa akisema play your part. Kwa hivyo mimi kwanza nyinyi wote tuko hapa pamoja, nasema tuna play our part today na ni kupanda miti. Lakini saa zingine nimeona vijana especially wale wa kucheza, labda hakuna mtu ameongelea kule sana, lakini naweza tu ku encourage vijana especially wale ambao wamekuwa pale ndani wana talent. Kuna vijana wana talent na kitu poa vijana ni discipline, especially kwa Bazu ambaye ana wengine ambao wanajaribu kuweka pamoja na kuwapa platform ili muweze kugrow. Hakuna mahali pote pagumu huwezi onekana. Usiwahi sema uko ndani ya kichaka utaonekana. Wengine wetu tulikuwa town zingine ndogo kuliko huku. Mimi nilitokea place inaitwa Gilgil. Gilgil ni place ndogo sana, lakini siku hizi imegrow. Lakini through talent ambazo nimeona kama zenyu, niliweza kujitokeza, niliweza kuonekana. Saa zingine you never know nani anakuona. Nimeshangaa mwenzangu akisema yule lefty. Unakumbuka Bazu tulikuwa tumeongea kuhusu lefty? Unaona yeye aliona tofauti na mimi pia nilikuwa nimeona tofauti. Kwa hivyo unaweza onekana popote pale. Usijiangalie ukafikiria uko mahali ambapo huwezi onekana. Weka bidii. Sasa hivi tushajuana Basu, sisi ni kuendelea kuunda ma friendly, upanue platform, mcheze muonekane. Kesho utakuwa Gor, kesho kutwa utakuwa Harambee Star, kesho kutwa utakuwa Olunga kule Warabuni. Na ukiwa peke yako tu umetosha kuchange community Kufaulu kwenda kwenye Olunga ameenda, si ndio? Kwa hivyo ni bidii tu jamaa, alafu na discipline na kuheshimu.
Na sikufine. Asante sana kwa Kefwa, thank you. Lakini mmejaribu kuchezea Kamulu. Ni vile mimi sikuwa. Ni vile Bazu, niwaambie ama nisiwaambie? Niwaache na nimewaacha. Ni hivyo, ni venye tu Bazu amesema. Lakini right about now nataka kuintroduce one of my good friends bado. Lakini right about now na introduce my coaches, one of my best friend pia. Anaitwa Martin. Sawa. Give it up to Martin, jamani, coaches.
Shukran, shukran Rasta, na pia habari zenu kiujumla. Nimeshukuru sana kwa kufika kwenyu hapa hivi. Imekuwa at least ni event fiti kwangu personally. Mimi sijui kwenyu kwaje. Vile nimetoka kuambiwa hapa, hii siku ilikuwa ya kuma World Environment Day and theme ya this year ilikuwa ni solution to plastic pollution. And from 1950 tumeproduce 5.8 metric tons of plastics na tumerecycle only 10%. Hizi zingine zote zinaenda wapi? Zinaenda zinaharibu mazingira, zinatukuta hapa kwa river, si ndio? Huku na tunaona hizo stories za climate change. So saizi universe imetuambia tukule uchumi wetu, si ndio? So we have to come back to our senses, tuanze kulinda hizi mazingira, tupande hizi mamiti na pia tuweke tu environment yetu pia ikuwe pia clean. Hakuna haja tujifanye na stay hapa, hii ndio plot ile na stay, na hapa kuna takataka. Sasa mimi nikikaa na mgeni anapita takataka, lakini kwangu ni kusa. Really, does it make sense? So sasa zile unamwaga hapa, unatuonyesha tu hata huko ndani unafanya nini? Wewe ni mchafu, si ndio? So nime appreciate sana kwa nyinyi wote come. And just a brief history kwa wageni wangu wamekam. One, Mr. Baraza. John Baraza coaches. Mimi nikijoin Premier League 2005 nikiwa high school, yeye alikuwa Harambee Stars na another coach anaitwa Mike Mururi. Au mimi nikiingia team sasa, nimetoka shule nimebeba bag, tunaanza kutrain Tuesday. Hao walikuwa wanaingia Friday, wametoka Harambee Stars kwa camp. So it will take 6 months kukaa na huyu jamaa na tuko club moja. Kwa vile alikuwa busy, si ndio? Walitu encourage pia, tunashukuru sana Bari, na pia tukaipiga pale tukaipiga na tukamalizia, na saa hizi ndio tumeanza kuwa mentor. So mi waambia ama vijana, ball unaweza toka hapa na ufike huko juu. Kitu tu moja ile inahitajika ni discipline. Ukiweka discipline mbele, kila kitu iko fiti. Tulikuwa na mchezaji alikuwa fiti huko Chemelil, alikuwa anaitwa Carl Ninja. Huyu hata alikuwa mbaya kuliko kila mtu, but hakuwahi chezea Harambee juu ya kitu moja tu, discipline. So wachezaji, kama mnataka kufika mbali na hii ball, weka tu discipline mbele na zoezi kwa wingi, si coach peke yake, si ndio? Hata yako peke yako. Shukran Bari. Na kada wamefika kwa ground. Nimewatafuta mbaya sana. Unaweza believe ametoka TZ juzi usiku ama? Na nikamlazimisha leo afanye nini? Lakini sasa amekam. Sasa inamaanisha pia anatupenda, si ndio? So I know program ijaenda fiti vile tulikuwa tunatarajia. Naomba msamaha on behalf of my people, but I hope tutatengeneza ingine big and better, alafu uweze ku interact now on even a personal level. Karibu tena. Nikimalizia, nataka pia kuinvite president wa World Kickboxing Federation. Yeye pia nimemtafuta na akakubali mwito wa kukuja kwa ground. Ni mapresidents wangapi pia wanafika hapa chini?
Ni ngumu kupata, si ndio? Najua alikubali na tulianza naye pia mapema kidogo, yeye tumepiga naye ma projects Dandora kabla aende kuwe champion wa black belt, blue belt, red belt kama pia ziko. Na pia sasa amerudi kama president pia tumeshikana mkono atusaidie kwa vitu mob hapa down. Pia yeye ampenda mazingira na pia atawaelezea vitu mob, si ndio? So nachukua hii nafasi kukukaribisha Mr. Takid Master, welcome.
Habari zenu kila mtu. Mi mara mob muongea sana, lakini leo nitapunguza. Na nikianza kuongea kwanza nitaanza kuingilia sekta ya sports. Cause inaniuma sana nikiweza kuona kama saa hizi, wacha tuulizane tu kweli. Nani aliretire anaitwa Zinedine, akaenda akakuwa coach. Wengine wengi huko majuu wameretire, wanakuwa macoaches, wanakuwa nini. Mimi kitambo, okay, sikuwangi shabiki sana wa ball, yes, lakini najua mambo mengi ya ball. Nilikuwa nimeangalia hapa hao akicheza ball, nika notice Baraza number one kwanza, na nikajiuliza zaidi wakiwa na Makori. Juu ni wale watu nilikuwa nawaangaliaga, Makori akiwa Gor, Baraza alikuwa AFC kama sijakosea. But naweza jiuliza swali rahisi sana kwa government yetu mostly. Hao wachezaji wetu wazuri wakishacheza, mbona wanarudingi wanajaribu kusaidia vijana kwa njia mingi, na ile njia wanasaidia nao vijana uwezo hauko juu ya nini? Mapato yao haitoshei. Nini inaendelea hivyo? Wanasiasa wetu wanaenda pale hivyo, wengi unapata hata masomo labda haiko, wengi hakuna talanta, lakini unapata vizuri sana wakienda wafike pale mbele wanatengeneza zaidi kushinda si vijana wenyewe, na tunaambiwa uongozi wa vijana ni leo. Itakuwa leo aje? Kwa njia gani? Mtu kama Baraza saizi, mtu kama Makori saizi, ningependa kuona akija hapa wanaweza tuambia vijana, tunaweza chukua vijana kaa 10 tuwa support kwa uwezo wangu mimi mwenyewe na itakuwa sawa. Mtu kama Messi sasa kuja kuretire, mfuko iko sawa. Mtu kama Zinedine nimesema vizuri, mfuko iko sawa. Akina Ronaldinho wanarudi wanakaribishwa, kama Ronaldinho alikuja paka Kisumu, niliona vile amekaribishwa. Baraza saa hizi hata akienda place fulani, hata si wenyewe pia Wakenya, hata nirudi nyuma kidogo, hatujipendi si wenyewe. Sasa hivi nikiwauliza vizuri, mangoma news sikiza, tunasikiza Diamond, tunasikiza Harmonize, akina Arrow Bwoy nao wengine wako wapi? Tunashabikia ball, hatushabiki Gor Mahia. Sioni mkivaa nguo zao. Sasa hivi tukiangalia hapa hakuna nguo za FC, utapata za Man U ziko, za Chelsea ziko. Kwani nyinyi mko sawa kweli? Inafaa tujiulize, lazima tume Kenya sisi wenyewe. Buy Kenya, build Kenya, si ile tu ya mdomo, ni kwa njia inafaa. So mi hapa kwanza hata nilikuwa nimesahau juu akili yangu kwanza ilikuwa imeenda kwa akina Baraza, wale malegend wenye nimejua kwa sports, sikuwa nimejiintroduce. Mi naitwa Takid Master, majina yangu kamili Musemanga, mtu akitaka kujua labda tuma M-Pesa anaweza jua, lakini yale yanajulikana Takid Master. Mi ndio World Kickboxing Federation Kenya President, na siongeagi kuhusu tu sports moja. Hapa nimekuja juu ya kuongea kuhusu vijana wote, na vijana mmeambiwa vizuri, mihadarati itawaharibu na hakuna kwenye itakupeleka. Unadanganywa hapa hivi eti wewe ukivuta juu, ukiangalia vizuri, angalia Makori na huwezi jua miaka yake, angalia Baraza, huwezi jua miaka yake, na si lazima pia ujue, lakini nafaa ujiulize hivi, mbona wase toka tuanze kujua akicheza game mpaka wa leo wako tu strong hivyo? Ametuambia Makori, ametuambia vizuri, analea sijui ni project fulani, hiyo ni project, lakini sura ukiangalia na ukimwangalia vizuri ana strength na bado ni kijana, si kweli? Nyi wenyewe mnacheza hapa vizuri ball, lakini mtaanza kujichocha hapa hivi na madawa ya kulevya, mara ndio hiyo bangi, ndio hiyo pombe nini, haitakuelekeza mahali, ni nguvu itaisha na utadanganywa vizuri sana, utakuja kutoboa ukitumia hizi vitu eti zo wapatia nguvu. Hiyo ni uongo. Ingine narudi kuongea pia, kulikuwa na NACADA. I think wameenda kando, lakini nilikuwa nataka kuambia ukweli pia. Hizi nini zote za gava zinatukosea kitu kimoja. Mkichaguliwa, please, wacheni kukaa kwa ofisi, tembeni kwa mitaa. Kama NACADA iko for sure, NACADA inafaa ifanye kazi gani?
Saizi ni kuza vijana wengi hata wenye hutumia mihadarati. Utapata vizuri sana wamejua NACADA through hapa. Na tukijua NACADA sika vijana, tulikuwa najua mtu mmoja anaitwa Motudo, si ndio? Juu alikuwa serious na no nonsense. Ni kama saizi tukiulizwa maneno ya barabara, maneno ya nini, magari na rules ziliwekwa, watu wote kumbuka Michuki. So hatutaki ikuwe hivyo. NACADA, mimi nawaambia tu kweli, tokeni, ingieni mitaani. Vile Mato akitaka kudili na maneno ya mazingira anaifanyia huku pia. Mimi nikitaka kujua maneno ya kickboxing vile inaenda, unapata natembea. Juzi nimekuwa Nakuru kuinitiate club zingine, bado nangojewa niende coast, niende wapi, naingia kila county ni make sure club zimeinuka, sio tunakaa kwa ofisi. So there's no way unaweza nifunza kitu fulani na gava pia iangalie kitu. By the way, mkiwa na watu mnatupatia kama ma CS ama viongozi wetu kwa vitu zingine, watumeni pia waende kwa ground, sio kukaa tu kwa ofisi and yet vijana wanajaribu hapa nje na wajui chochote. Hata saa hizi kuna vijana wa shule hapa hivi wanaambiwa kuhusu maneno ya mihadarati, lakini ukiwauliza vizuri kama wamewaiendewa hata na NACADA shule, hakuna. So vitu kama hizo zote tuangalie na tuyarekebishe. Na sports, let me say talent in general upei, sio madancers, sio watu wa ball, sio karatekas, taekwondoists, kickboxers, swimmers, anything to do with talent ina pay. Na hakuna mtu mwenye amewahi toka place moja akafika tu one. Lazima uweke bidii na ndio ufike. Na hakuna kusaidiwa. Ndio maana mzee alisema vizuri hapa hivi, you have to play your part. Sie tunangojewa part zote uchezewe. Utapatiwa kiasi uonyeshwe vile fish wangaikiwa pale kwa lake ama kwa river, vile unaweza kandoano, lakini saa kuivuta na kuitega ni wewe mwenyewe ndio unafaa ufanye hiyo kazi. Na kufanya hiyo kazi inataka bidii na discipline. In anything you do, kuwa na discipline, dedication, humility, self control, alafu perseverance. Ukiwa na hizo zote utakuwa umeendesha maisha yako vizuri na hakuna kitu itakurudisha nyuma. Na walikuwa wamesema story ya discipline hapa, na mimi naweza kumbuka kuna watu wengi discipline imewapoteza. Kama tukiwa na footballer mmoja alikuwa anaitwa Balotelli, mlikuwa mnaona hata kwa field anaweza jump kidogo hivi, ndio hiyo. Wakati mwingine pia Zinedine, najua labda vijana hao wadogo hawakuwa wamezaliwa walikuwa, kuna wakati Zinedine alipiga mtu hedi wakati wa World Cup finali. So hizo zote ni hasira na pia indiscipline. Kama una discipline, ukiuliza mtu kama Legend Baraza ama Makori watakwambia vizuri, hakuna vile unaweza ingia kwa national team eti jue ni star. Wacha nisiwadanganye, haikuwaji ustar. Ustar na discipline zinaendanishaga. Unaangalia kocha anaona umeiva yenyewe, piga watu KO. Lakini kama una discipline utakaa kando, hakuna kama utapelekwa. Kenya ni nchi nzuri sana na ni nchi inaendelea sana, na mimi nikisii sports minister, mostly let me say the CS of sports, Ababu Namwamba, mimi naweza mwambia tu vizuri hivi, kuja mitaani, ona vile vitu vinaendelea, ona shida vijana wako navyo. Juu kama Kenya ni aibu sana. Mimi nikizaliwa nilikuja kupata Moi Sports Center Kasarani, ati hiyo ndio international center yenyewe tuko nayo ya sports hapa Kenya. Saizi TZ zilitoka nyuma yetu, UG nyuma yetu. TZ inaweza hold AFCON saizi juu wako na stadium ya maana sana. Sisi tunaweza hold nini? Saizi tumeanza kukimbizana na story ya AFCON. Ati tunataka Kenya iweze ku hold kitu kama hiyo. Ile sio championship tu ile ndogo, ni kitu major. Na ndio tuweze. Nakumbuka tuliambiwa miaka kaa 10 zilipita, stadium zitaundwa kila kaunti. Mimi sijaziona. Juzi nimeangalia ingine ya Busia, nimeona sijui inakaaje, hata entrance yenyewe vile inakaa. So mimi nimekuwa nikichambua sports zote na mimi naweza sema hivi, government yetu iangalie na talanta inalipa, na ndio maana mimi huzidi kusema hivi every time. Kitu yote inaitwa economy, haikuji tu kwa njia rahisi. Hizi vitu zote zinapitia through hizi talanta zetu. Juu tunasaidiwa na pesa kutoka nje. Hizo pesa zinataxiwa kwa wale wachezaji. Musema saa zote utapata watu kina Messi, akina Cristiano, akina Olunga, kina nani. Na do you believe me, na mmeambiwa hapa na Baraza na Makori ya kuwa hapa kuna talanta. Imagine kuna mtu anaweza tokea hapa mpaka msahau akina Wanyama, msahau akina Oliech, msahau wako hapa ndani yetu, lakini hawaonekani. Kwa nini hawaonekani? Kuna watu wakiwa kwa ofisi za juu wana make sure wanachukua mtu kulingana na kujuana kwao ama mifuko. So mimi naweza sema hivi, Kenya tuache tribalism, tuache maneno ya kupenda mfuko sana, na viongozi wanachaguliwa, please tulead vijana kwa njia inafaa.
na njia straight. Tukiwacha hayo yote, Kenya itaenda mbele na tutakuza talanta zetu kwa njia nzuri zaidi, kutoka kwa mpira, kutoka kwa nini, kila kitu kitakuwa sawa. Then nikimalizia ni Environmental Day, na vile tunajua ni World Environmental Day today, and that's why we are here. Naweza sema hivi, sisi wanaspoti, hata mtu sio mwanaspoti, binadamu yeyote, without hewa safi, there's no way unaweza live life nzuri. And that's why vijana kwa saizi hata kufikisha 40 ni ngumu. Watu wengi wanaenda na below 20, wengine 30s, wameisha na maisha yao imeishia hapo. Juu ya nini? Environmental pollution. Unapata vizuri sana, tunaenda pale kwa barabara, ndio hiyo uchafu iko. Ukirudi huko hivi, badala upate hewa safi hivi, hakuna. Wazee wetu wale wa kitambo, wengine wao pia wameenda wamegrab kila kitu, wamekata miti, wametujengea tu maploti. Inabaki hata kwenye tunaweza pumua hakuna. So maana environment, tupande miti zaidi, tukuze environment yetu. Usikuwe hapa hivi eti wewe saizi ukitoka hapa na chupa umekunywa maji, juu tuko hapa wengi, utaogopa kuitupa hapa, lakini ukifika kwa ile chuo unaitupa hapo kwa msitu. Ukitoka hivi uko kwa gari, unaendesha gari, umekunywa kayoga, tumetupa ile kitu kwa lami. Ukiulizwa unasema eti ah, hiyo ni kazi ya kanjo, wataifagia. Lakini saa zile maisha yako itaanza kuharibika through uharibifu wa mazingira, ni wewe mwenyewe utajua vile iko. Na ndio maana sasa tuna magonjwa mengi zaidi yanatupeleka kona mbaya. Mihadarati pia nimesema vizuri, tusidanganywe nayo. Environment pia tuangalie vizuri. Alafu turudi tuangalie maneno ya social. Tusikue watu wa ukabila, tusikue watu wa kunyanyasa mwingine juu wewe uko class fulani na huyo wa class fulani, juu hujui kesho. Na vijana usi lose hope. Mimi mwenyewe nimegrow ya Dandora, nilikuwa hapo Damsite, nikaanza kutrain nikiwa 12 years na karate, nikatoka hiyo nikaingia taekwondo, nikakuja kickboxing mpaka nikasimamia national team as a coach for kickboxing. Sasa hii nimeenda nikachaguliwa nikakuwa sana represent World Kickboxing Federation Kenya as the president. At my age, ambapo najua vizuri presidents wengi watu tarajiwa waone wakiwa wazee zaidi, maybe 60s kwenda juu. Haiwezekani hivyo. Hata wewe kesho unaweza shtukia Nick Mwendwa akitoka pale kama footballer, uenda ukachaguliwa na ukakuwa pale. Na pia naweza si vijana, saa zile mtakuwa mnafanya uchaguzi wa sport kwa federation zenu, pia msiangalie mfuko pekee tafadhali. Angalieni watu wana talanta. Mtu kama Baraza saa hii ama Makori mkimchagua kwa hata president wa Federation ya Football FKF, utapata anajua yale machungu na magumu vijana wanapitia na atakuwa amesaidia zaidi juu ya nini ile skill ako nayo. Lakini msiangalie tu mfuko pekee, mtuletee mtu kutoka nje. Ni kama swali ya mwisho naweza uliza, na hii nimeachia watu wa ball. Juu mimi kwa federation yangu nasemanga hivi, vijana watakuja kuwa makocha wa national team watatoka mtaani, wale wanajua vizuri vijana wetu vile wako. Lakini hii Kenya yetu, tukienda Senegal, tukienda Cameroon na countries zingine, naonanga makocha wao ni wale watu wa ile country. Kuna wakati watu waliuliza hiyo swali, kwani nyinyi footballers wetu lazima makocha wakuwe tu walami? Ama wakiwa walami ndio mnashikaga ball vizuri? Hiyo yote lazima tuangalie, na hiyo nayo naacha nayo best yangu pia Nick Mwendwa, waangalie hii story vizuri. Jana nimeona coach wa Harambee Stars, hata yeye nimeona analea project fulani, na wakikuja huko analipwa mamita. Nasi vijana wetu wakisimama saizi, hata Baraza aende andikwe pale ka coach, tulikuwa na wengine akina Ghost Mulee, unapata mtu labda hata analipwa 300,000 ama 200,000. Ule wa majuu akikuja analipwa milioni 2 ama 1.5. Kwani sisi hatujiwezi? Kwani sisi sio watu? Talanta zetu tukuze na zisiuliwe na njia hatutakubali. And that's why nilisema hivi, nimeanzisha na nita make sure nimehamasisha vijana wote kitu tunaita Kenya Sports Activism. Juu kwani nani atatutetea? Saizi Kefo wamefanya vizuri. Ona hawa wanatetea watu wa football. Hawa wana sport wengine wanatetea kina nani? Konje ako wapi saizi? Eliud Kipchoge saizi mnashangilia. Juu Eliud mnamsikia huko. Amsaidii, ni nguvu yake na ujanja ndio maana Eliud anatoboa pale. Aya, ukirudi uangalie jana nani ameshinda huyu dem. Sasa watu wanashangilia, akienda shindwe, aona ako hivi. Juzi nani amekimbia vizuri, ana sprinting vizuri sana, Omanyala. Omanyala juzi amechukua namba 3 ile yenye alikuwa ile league ya nini Diamond. Watu wakaanza kuongea wamcongratulate, na ndio nikaambia Wakenya tuache hiyo. Tushinde tusherekee. Na pia tukishindwa tusherekee. Juzi amekuwa namba 2, tunaanza kuongea vitu tofauti. Tu celebrate watu wetu kwa njia inafaa na tukumbuke malegend wetu.
Hakuna wengine tutaona ati saa hizi Ronaldinho akikaa ndio mnaenda kujaza field. Wanamuziki wetu tulikuwa na watu wasanii wanoma sana hapa. Juzi Richie Spice amekam. Hati mtu auze hata kama ni shamba aende huko hivyo. Lakini akisikia ni mtu wetu fulani kijana wa huko anaenda mahali, ana hiyo time. Tujipende wenyewe na tusupport talent yetu. Mimi sina mengi, nimemaliza hivyo na nimesema ni asante. Sasa imefika time tunaweza enda pia tupande miti kulingana au nimetry kwa hijack nini ya wenyewe. Si mimi nitasema vile tunaenda kuipanda, lakini yenyewe Kenya to change. Na Kenya president nao wengine wote ni watu wanatuangalia tu. Kenya ni nyinyi vijana. Kenya ni nyinyi. Kenya si land, ni nyinyi wenyewe, ndio maana inaitwa Kenya. Football, FKF president Nick Mwendwa hawezi kuwa na lead football kama kuna footballers. Mimi hapa siwezi kuwa na lead kickboxing kama kuna kickboxers. Kwa hivyo mabosi wetu ni nyinyi wenyewe wachezaji, na lazima tuangalie vizuri na tujue mnaishiaje. Hakuna vile Harambee Stars inaweza enda kulala kwa floor ya airport fulani na watu fulani wanatumia private jets. Ni uchungu sana. Hakuna vile mtu kako nje anaweza kuwa anaenda vibaya juu ya depression. Mike Sonko juu ya roho yake safi ndiye anamsupport mpaka kwenye amefika, na wengine hawezi msupport. Bora watu waweke pesa kwa mfuko. Hiyo yote ni uchungu, na sekta ya sports na arts tuangalie vizuri, na vijana tusimame na tugutuke sasa, tuamke na tuseme enough is enough, na tutaenda far. Asanteni vijana.
Makofi makofi iliyo kwa. Naona watu wamechoka, lakini msijali, zimeisha. Na kuna pia kakitu pale kakuuma, tukishapanda mti kuna chakula italetwa hapa angalau watu pia waume, tusiende juu kama tumbo inatetemeka, si ndio? Tunaangalia hali yenu kwa kila sekta, si ndio? So leo ilikuwa ni World Environment Day, tukaorganize tu kadogo, na wale wameshinda, nadhani sasa watu wataangukia juu ya time very fast. President kama wapatie medals. Hiyo kikosi imeshinda, hii ya Kamulu FC imeshinda hiyo game zao mbili. Kamuni hapa mpewe hii nini yenu. Haya, wase wa Made in the Street. Msafi kuwa ready kwa leta hizo sufuria. Najua kuna watu wa bodi hapo zikampande hii, si ndio? Haya, tukimaliziwa tutamaliziwa na maombi na Bishop Muthoni. Tufungie sasa zile tutakuwa tukimaliza. Watu wa kupewa medals wa come faster faster, kuna wageni wanaenda.
Jamani, kama mtaki medal mimi napatiwa zote jamani, tuniwekee tu hata kama sijafanya kitu. Congratulations for winning. I say makofi, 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 makofi. Asante sana. Sing a brand new song. Congratulations jamani. Ati yenye inabakia ni yangu. Mimi nilikuwa nawachia nje.
Hazitatosha. Nani? Hazitatosha.
Ati na sikusikize bwana peke yake, ni kama miguu zako zinataka kurukaruka. Rusha. Listen. Unataka kuruka ya kuwekea nani? Jamani. Pull. Hey, listen again, my selector. Hey. All right. Congratulations bana. Asante sana.
Anaitwa DJ Zigizaga. Don't forget to follow every platform tafadhali. Alafu kula kuna performance.
Uko sawa? Ubati.
Ona mti inatokea kwa kokoto.
Left dry.
Umechukua habari?
Umevunja hiyo left yangu eh.
Unaona uko na expectation ile picha uliona ya zamani, ile magonjwa na na shika.
Sawa, sasa enda ukule nikuweke hii. Enda ukule. Hiki dry wewe pia utadry. Utacheza. Eh? Eh, hii atadry. Mzae weka yako karibu na yangu. Left tafadhali water hii.
Sasa mwambie maji patie president.
Nakutolea hapa. Nakutolea hapa.
Ile last time naikumbuka mahali uliipanda. Ilikuwa pale. Eh, iko pale. Ile ikumbuka. Naikumbuka tena nikuonyeshe. Sahi sahi. Ilikuwa the longest.
Eh, mimi nitakufuatilia mpaka
Na ilikuwa ule mzaa ile wa miti. Nakumbuka. Ile alikwambia inaitwa sijui aje.
MC. Pia sisi ni wale wasi.
Hata yuko na kochari, kochari na hewa. Kochari naenda enda hivi. Mbogi yako iko wapi? Ali, Ali come. Ali.
Hii ndio umeitisha.
Kumbe alikuwa anamaanisha.
Hapana.
So labda nijue na hii goro.
Hizi sahau.
Utakuwa unanielekeza alafu inakaa nini ya paipai.
Hata sidhani si hapa ipande.
Yaani vile inakaa.
Oh, venye
Hiyo nini hizo leaves.
iko
Kwa hiyo ni rahisi kuijua. Kwa hivyo ni ile nilipanda last time.
ile nilipanda last time.
Na last time unajua hata vita ikuchukuliwa nikipanda mazi.
Oh.
So si ni wale tunapenda kupanda miti juu tunapenda na environment. Hii nilipanda last time tukiwa na ile project tofauti, ile ingine pia pale project tofauti, so iko poa.
Hii ni poa. By the end of it na hii piece yote tutakuwa tumejaza na miti.